Mzigo wa leo ni shughuli bin Kimbembe. Yupo bidada moja anaitwa Kalista, lakini pia kuna jamaa mmoja anaitwa Ina. Wote wako kwenye duka la nguo. Kalista anaitwa na Ina, anageuka, anampandisha, anamshusha, kisha anaanza kumrushia madongo, anamwambia sikiliza, huko unazurura zurura hapa tu kama mbuzi wa kienyeji, huna hili wala lile, unasalimia watu. Unaona wewe ni hadhi ya kusalimia mtu kama mimi? Mshikaji akajiuliza, akashindwa ateme ameze, lakini bidada akamwambia em, toka mbele ya macho yangu bana, huna hadhi kama hiyo. Mshikaji akaamua kujichenga. Huyu dada ni wale wadada wa mtandaoni ambao wanakuwa ni motivational sana. Leo hii alikuwa yuko Instagram, wakati anatoa maneno yake, mara kama amekwanguliwa na gari hivi. Kukwanguliwa hivi, akawa ametoka ndani ya gari lake dogo, akataka kuikimbiza gari iliyomkwangua. Akafika hapa akakuta ndo ile inaishirizia. Bidada akajiuliza atarekebishaje gari na hana hela. Okay, mzigo unatupeleka mpaka sehemu ambapo anaishi Kalista. Leo hii alikuwa anajiuliza gari atatengenezaje sasa, hana hela, hana hili wala lile, lakini anajifanya bidada ni tajiri. Akachukua simu akaamua kupigia mchepuko yake, akautazama mchepuko ambao unaweza kuwa na hela, akaupigia, lakini mchepuko ulikuwa unajibu majibu ambayo hayatii kabisa matumaini. Bidada akawa analalamika, anasema nani atanisaidia sasa? Mshikaji akaamua kukata simu. Bidada akafikiria sana, akawa analia hapa, analalamika, yani joto linapanda linashuka mpaka kichwa kinawaka moto, jasho tu inamtiririka hapa, hela ni nyingi za kurekebisha. Okay, mzigo unatupeleka upande wa pili. Hapa yupo Ina, anaishi kwa rafiki yake anaitwa Charlie. Alikuwa amekuja kumtembelea. Leo akaamua arejee nyumbani kwao. Kuna nyumba ambayo mzee wake aliamua kumjengea, kwa hivyo amemwacha msichana mmoja aiangalie. Sasa mshikaji akaamua kwenda nyumbani ili aende kuangalia nyumba yake bana. Wakawa wanaagana na mshikaji wake, kisha mwamba akachukua begi akaamua kuteleza. Kisha dakika chache baadaye akawa amefika nyumbani. Kufika hapa ni sehemu ambayo ni nzuri sana, kuna magari lakini pia kuna nyumba nzuri. Hapa anaishi bidada mmoja anaitwa Kalista. Huyu ndio alipewa majukumu na baba yake na Ina ili angalie hii nyumba, lakini hawajuani. Mshikaji akaamua kumtwangia simu bana. Hapa kufika hapa akaamua kupiga simu. Kalista anaiangalia simu na kisha anakata, maana ni namba ngeni. Lakini mshikaji hajakata tamaa, akaamua kupiga tena. Bidada akaiangalia simu, akaamua kuipokea. Mshikaji akasema, njoo ufungue, hii ni saa ngapi? Saa 2 hii. Bidada anasema, kwani we ni nani? Mshikaji anasema, mwenye nyumba, njoo bana ufungue. Bidada kusikia hivyo akashtuka, ah, mwenye nyumba, bosi huyu. Basi mshikaji akatoa maelekezo. Bidada anashtuka hapa, anagundua huyu ni bosi. Chapu chapu bana, ikabidi aamke, akajiandaa. Hairuhusi kulala mpaka saa hivi, huyu ni mfanyakazi tu. Basi chap akawa amekimbia mpaka nje. Akafika hapa akashangaa, anamkuta Ina. Ina alikuwa busy, anasalimiwa naye anashangaa, wewe tena Kalista? Akamuuliza, wewe nimeshawahi kukutana na wewe. Wewe tulikutana kwenye supermarket, nikakusalimia, ukawa unanitolea maneno ya shombo, ukaniambia mimi sio hadhi yako. Si ni wewe kweli? Mbona ninakumbuka kabisa kila kitu, ni wewe. Bidada kasema hapana, sio mimi. Mshikaji kasema ni wewe, nakumbuka kabisa. Bidada kasema hapana, mimi naitwa Ogechi. Huyo mtu ambaye anaitwa Kalista simjui. Mshikaji kasema hapana, hapana, ni wewe kabisa. Kwa umekuja hapa, mimi ndo bosi wako, ninaishi hapa, si ndio? Mshikaji akawa anacheka akasema ama kweli dunia duara. Mshikaji akasema basi chukua mabegi yangu niletee ndani. Bidada akaamua kwenda kuchukua mabegi, akachukua kwa kuogopa sana, akawa anachungulia chungulia hapa. Mshikaji akawa anacheka, anajiuliza miujiza gani jamani hii. Basi bidada akachukua mabegi akapita mbele ya Ina. Kupita hapa mshikaji akawa anamcheki. Bidada ni mrembo, lakini mshikaji anajiuliza sana, ah, imekuwaje tena huyo awe mfanyakazi wa ndani? Basi bana akamfungulia mlango, mwamba akachoma ndani. Bidada hapa anajiumauma, hajui atafanya nini. Akachukua mabegi akayaingiza ndani. Baada ya kuingiza mabegi ndani akarudishia mlango. Ikabidi sasa waingie ndani wazungumze. Hapa Kalista sasa naomba msamaha. Kumbuka Kalista anayemzungumzia hapa ndio yule bidada anaitwa Ogechi. Kalista ni jina la huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na sehemu nyingine. Basi akawa naomba msamaha. Mshikaji akasema, sikiliza, wewe umechukua vitu ambavyo viko humu ndani umevifanya vyako, unaposti, unajifanya wa kisasa, unaishi maisha ambayo ni fake, yani sio wewe kabisa. Bidada naomba msamaha mpaka kwa Kikorea na Kichina hapa, lakini mshikaji anasema okay, sikiliza, jiandae kwa ajili ya kuondoka, sihitaji maneno mengi, jiandae, unaondoka. Okay, siku iliyofuata Kalista aliamka kama kondoo wa Bwana, akafika hapa akawa anamsalimia Ina. Ina kamuuliza, kulikoni? Bidada akasema nimekuja kukuuliza unataka nikuandalie nini? Mshikaji akatabasamu akasema, unadhani kwa kufanya hivyo unaweza ukanishawishi pengine nikabadilisha maamuzi? Mshikaji akasema sikiliza, uamuzi uko pale pale, paki vitu vyako, kesho uondoke. Bidada akasema ndiyo sawa, nitapaki vitu vyangu, tafadhali niambie nikuandalie nini? Mshikaji akasema nimekwisha kukwambia sihitaji chochote, toka hapa bana.
Kalista ikabidi ajichenge maana mambo yamekwisha kuchange. Okay, mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Kalista aliamka akamwandalia chochote kitu Ina. Ina akawa anapiga hapa chai, anatabasamu, anacheka, anafurahi. Kalista naye akafurahi, akachukua vyombo akaviondoa hapa. Mshikaji anamcheki tu, anatabasamu, anakumbuka kila alichokifanya bidada. Okay, kama mnavyojua siku hazisimami, siku zikaenda. Mshikaji akamwita Kalista akamwambia, nimekwisha kuambia uondoke. Hebu niambie sasa hivi una wazo gani? Kalista akajiumauma akasema, mimi nimekwisha kukubali tu, nitafunga vitu vyangu, nitaondoka, hamna namna. Mshikaji akampa dore akamwambia, safi, wazo zuri. Kalista akasema, wazo zuri? Yaani mimi kuondoka wazo zuri? Mshikaji akasema, ndiyo, wewe nimekwambia unipe wazo lako, umenipa wazo lako na mimi nimekubali, kwani kuna shida gani? Bidada akasema, samahani. Mshikaji akasema, au nidhani utanihadaa kwa mapenzi. Bidada akasema, hapana boss, kweli akiamu mimi hapana, sio hivyo, mimi sina pa kwenda, nionee tu huruma, yani mimi hapo kinifukuza sina pa kwenda, tafadhali mimi naomba. Mshikaji akasema, sawa, kwa huruma za Mungu tu mimi nitakuacha hapa. Bidada anasema, kweli mimi tu niache hapa? Mshikaji anasema, sawa, sikiliza, utabaki hapa. Bidada akawa anamshukuru Mungu, lakini akasema kwa condition moja tu, sitakuwa nakulipa mshahara. Bidada anasema, sasa usiponilipa mshahara mimi maisha yangu nitaendeshaje? Tafadhali. Mshikaji anasema, mimi nitakulipia kila kitu, utakula bure, utalala bure. Hapo nimemaliza. Tena nenda. Bidada ikabidi aondoke, hakuna namna, mshikaji yuko cool sana. Okay, kesho yake asubuhi Kalista ikabidi aende mtaani kutafuta kazi. Aliambiwa atapewa chakula, sehemu ya kulala, lakini mshahara atajua alikopeleka mboga. Basi akaenda kutafuta kazi na sasa alikuwa anarejea nyumbani. Upande wa pili yupo Chali pamoja na Ina wanapiga story. Mshikaji anamwambia Chali kuwa amemwambia Kalista hatamlipa mshahara, lakini Chali akawa anamwambia sikiliza, technically natakiwa umlipe, yule ni msichana, ni mtoto wa kike, kuna mahitaji yake binafsi. Lakini Ina akakataa kata katu, akasema nitamlipia kila kitu. Basi bana, upande wa pili yupo Kalista, alikuwa amemsubiri sana Ina. Mshikaji akafika jioni jioni, nyakati za usiku. Bidada akawa anasema nilikwambia nitawahi. Mshikaji akasema kwa hiyo kama umewahi? Bidada kaishia tu kusema samahani, anajua alikwisha likoroga. Mwamba akasema mpisha nifungue mlango. Basi bana, mshikaji akasogea kwenye mlango akamuuliza, una cha kuniambia? Utalala nje? Mshikaji anampiga mikwala sana Kalista. Kalista ikabidi aombe tu msamaha. Mshikaji anafanya kumtishia kufunga mlango. Bidada anaomba msamaha na kisha anaingia. Mshikaji anamkomoa tu makusudi, salikwisha likoroga. Basi bana, akafika hapa akataka kuondoka. Ila Kalista akamwambia sikiliza, nikuandalie nini? Mshikaji akasema sihitaji chochote. Kwani wewe huna akili? Nimekwambia sihitaji chochote bana. Basi mshikaji akaamua kusepa, lakini akaitwa tena. Kalista akawa anamwambia sikiliza, nina habari nzuri. Mshikaji akasema ipi? Akasema nimepata kazi. Mshikaji akasema kazi gani? Bidada akasema ni kazi ndogo tu, nitakuwa mapokezi, katibu. Sio katibu, mapokezi. Mshikaji akasema unafanana, kisha kajichenga. Bidada akabaki hapa anajiuliza, kwa mimi ninafanana na mtu wa kukaa mapokezi? Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyakati za usiku. Ina si alivunga kula, sasa hivi njaa iko inamwadhibu, yani tumbo linaunguruma tu. Akiwa hapa analalamika, akasikia kama vile kuna mtu anaita. Akajiuliza, sijui nimwite tu Kalista, sijui nikapike. Basi bana akamkaribisha huyu anayeita. Kisha akaja Kalista, alikuwa na chakula. Mwamba kawa anamfokea, anajifanya mwanaume. Mimi nimekuagiza chakula, nimekuagiza chakula. Bidada akasema basi ngoja nikirudisha tu, hamna shida. Mshikaji hapa akasema okay, leta, leta tu, leta tu, nitakula hivyo hivyo. Bidada akasema yani sijui nikufanyie nini yani. Mshikaji akamwacha aondoke bana, akabaki hapa na mshukuru Mungu akasema asante Mungu, da njaa ingeniua. Jamaa akapiga mpaka ishara ya msalaba hapa. Okay, mzigo unatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Kalista alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Alikuwa yuko uchi kabisa yani, amevaa kinguo tu cha kujifunika kidogo. Basi bana, wakati yuko hapa anajipakapaka mafuta, mara akawa ameingia Ina. Tayari kamuona yani kila kitu, alafu mshikaji akawa anamsogelea Kalista. Unadhani nini kitafuata katika sehemu ya pili? Kama umeupenda mzigo huu, tafadhali kwanza subscribe, like na kisha comment, tuambie mzigo uko poa, tuendelee nao ama tugonge besela. Kama mkisema tuendelee nao, basi tutasonga nao mapema sana, lakini kama mkisema sio mzuri, tunaweza tukatia besela hapo. Na sina la ziada kuhusiana na mzigo huu safi. Usisahau kila kitu tunachokifanya tunakivalue sana.